Unajua, sijui tutazungumza hivi kila siku na tutakuwa tunarudia rudia. Mchezaji mwenye mkataba
Ndio.
unasikia tetesi kwamba amesajiliwa klabu fulani,
Hapana.
kuna mantiki ya kuzijibu tetesi pengine, kwa sababu tayari una mkataba.
Kuna tetesi,
Sidhani, mimi nafikiri ni vitu vya kupuuza.
kuna tetesi na confirmation. Yani kuna tetesi na uthibitisho.
Yes.
Alichokiandika Nuhu sio tetesi.
Sio tetesi ya.
Sawa, it doesn't matter, ni confirmation, una uhakika ameuzwa.
Yeah. Yes, kwa
Sisi tuna uhakika na mkataba. Sasa tunakujibu vipi sisi?
yes, yeah, nafikiri kwa mfano kama kwa hili ninaweza nikamuelewa Senzo kwa sababu
Sure.
inatengeneza taharuki. Kwa mfano ingeandikwa Mayele anahusishwa na kuhamia Kaizer.
Kaizer. Unaacha
Tajua mwenyewe si anahusishwa. Ukisema amesajiliwa manake in details tena na mkataba tena, announcement inafuata.
tena in details. Mkataba miaka 3.
Manake unajua kabisa kuna wanachama, kuna mashabiki, kuna kocha pia. Lazima kutakuwa yani hao wamesajiliwa. Kwa ni lazima ile ujibu. Yani kusajiliwa lazima utajibu, lakini ingekuwa anahusishwa na muhusisheni mpaka mnavyotaka, nyie endeleeni tu. Yani kwa mfano mimi ningekuwa Senzo ningejiambia Mayele anahusishwa Kaizer Chiefs, go ahead. Go ahead sana.
Sasa unajua mi sijui kama mnanielewa. Mimi sioni mantiki ya kujibu kwa sababu gani?
Nakuelewa.
Ukishajibu inaonyesha ni jinsi gani yule aliyotoa zile taarifa yuko credible, kwamba anaaminika, yani ni mtu wa uhakika.
Yes,
Na
Sijui unaelewa? Yani umethibitisha hilo.
unajua nini?
Sasa wewe tayari una mkataba mchezaji.
Kwa mfano Naniliu Ahmed, hiyo tweet kwa mfano ningeitweet mimi kwamba Mayele amesajiliwa Kaizer, nina uhakika 100% Senzo asingenijibu.
isingejibiwa
Asingejibu hiyo tweet kwa sababu moja, mimi sijawahi kuwa chanzo cha usajili, sijawahi. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe tuachukua tu zile ambazo ziwe confirm na mimi na posti kwangu basi, lakini sijawahi. Nuhu mpaka anaingia kwenye kamati ya shirikisho ya soka barani Afrika CAF, maana yuko verified, maana ni credible source huyo.
ya CAF na yuko verified by Twitter.
Umekuja sehemu nzuri sana.
Yes, kwa huyo
Ina maana tayari ameshakupa na wewe wasiwasi unammiliki mchezaji. Sasa kwa nini anakupa wasiwasi?
lazima no anakupa sikia, anachokifanya Senzo sio kwamba kwake yeye, ni kwa sababu yeye anajua kwamba kuna
Huyu mchezaji ana mkataba.
Ina affect kiasi gani
wanayanga humu,
Bwana
pia.
ina affect
wewe.
Yeah.
kiasi kingine. Yes
Mimi
Bwana bwana.
Ahmed, ingekuwa
namuelewa na naungana na Senzo.
Tutakuwa tunajibu kila kitu.
yes, no, yani sio kila kitu. Mbona hajawahi kujibu tetesi hii aliyoijibu?
Yeah. Na sio mara ya kwanza.
Na sio mara ya kwanza wachezaji wa Yanga wanahusishwa huko.
Basi ina uhakika.
Ndio maana alivyojibu, amejibu ili kwa exactly, na ndio maana yeye alichojibu ni kuikataa ile taarifa kwamba sio kweli, kwa sababu ni watu wengi watauliza, na hapo labda inawezekana asiwe na hofu sana labda na mashabiki, which anaweza akawa na hofu na mashabiki, lakini hofu yake kubwa inaweza ikawa kwa Nabi, kwamba Nabi pia anaweza akaona alafu akamuuliza yani bosi wake, au mchezaji wangu kaondoka.
Yaani ni taarifa yenye uhakika pengine. Sasa si mnaulizana wenyewe kwa wenyewe.
Yes, ndio maana nasema exactly, lakini hiyo pia anayejibu
Nabi si atakufuata wewe, si CEO. Atakuuliza, utamwambia bwana bado mkataba upo.
Ahmed Senzo Mayele huyu aliwahi kuhusishwa nafikiri katikati ya msimu huu, aliwahi kuhusishwa kwamba ataenda Kaizer, hakuwahi kujibu.
Yeah. Na Berkane pia.
Na Berkane hakuwahi kujibu.
Sasa ndio mimi nakuja, yani unakuja pale pale kwamba wakati basi kuna namna, yani kuna jambo linaendelea pengine.
Ndio maana nasema ajibu tetesi, yani kuna tetesi, umesikia Ahmed, kuna tetesi na taarifa kamili. Taarifa kamili lazima uijibu kwa sababu ile huyu ameconfirm kabisa kwamba
Taarifa kutoka chombo gani?
Kuna yani mimi labda niongeze
ni credible source Nuhu Ahmed. Yani sasa leo tunaongea tu kuhusu Nuhu, sasa leo kwa mfano Ahmed, Fabrizio sasa hivi hapa akwambie done deal Van Dijk kahamia Chelsea. Huwezi kuwa na wasiwasi wewe. Fabrizio anakuambia done deal, akwambii kuna rumors, anakuambia
Van Dijk to
Sasa niwe na
done deal.
Chelsea
wasiwasi wa kumzuia mchezaji kwamba nitakwenda kuchoma jengo la Liverpool, yani niwe na wasiwasi.
No, yani wasiwasi kwamba kuiamini ile taarifa kwamba ni
Wasiwasi upo kwenye michezo, mchezaji yupo anauzwa wakati wote, ataondoka na ana uwezekano wa kubaki.
Ndio maana nakwambiaje, tetesi na confirmation.
Yaani sisi, nisikilize Amagire, nisikilize Job.
Tetesi.
Sisi tumejengea mazingira hivi vilabu vinaleta taharuki. Yaani vinaleta taharuki kwa sababu gani?
Taharuki Ahmed, ndio maana mimi nimekutolea mifano hapo. Huyu ndio mimi nakwambiaje?
Tutoke huko kwenye masuala ya taharuki. Viongozi wenyewe wao ni watu wa uhakika, kuna mkataba wa uhakika, mchezaji bado ana mkataba.
Mimi Ahmed, kuhusu hiyo mikataba yao, I don't know.
Yaani ukiona klabu yako imekaa kimya,
Mimi tu nachosemea kuhusu Senzo kwamba kile alichokifanya, navaa viatu vyake, I would done the same, ningefanya hivyo hivyo, kwa sababu alichokifanya Nuhu hajasema anahusishwa, there is rumors, sijui nini, kuna interest ya Kaizer, hajasema hivyo. Kasema Mayele amesaini mkataba wa miaka miwili, ni mitatu, done deal, announcement to follow.
kwa miaka mitatu. Announcement to follow.
I have to answer.
Sasa mimi ningekuwa ndo Senzo mwenyewe.
Ndio Senzo ungenyamaza.
Nina uhakika Mayele ana mkataba na Yanga. Umeelewa? Mkataba hauishi, hatujazungumza chochote na Kaizer na lolote. Natulia tu.
Alafu washabiki wako watakuwa wametulia na yeye.
Yaani sio ni na washabiki hao, umeona sasa. Sijui umeelewa.
Sasa kama washabiki wataongea, sasa wataongea maneno ya taifa.
Yaani kwa uhakika upi washabiki ongee kwamba tumemwona Nuhu mchezaji wetu kauzwa? Umesikia klabu yako ikitoa statement?
Mimi point yako Ahmed naielewa na point ya Mbagili pia naielewa.
Yeah. Mimi nakuelewa kabisa.
Vizuri, wote nawaelewa na all wote mna point. Ukiniambia nichague nitachagua huku kwa sababu kuna watu unaweza usiwajibu na ni normal, wanaeleweka. Alafu kuna watu ambao ni credible, you have to respond kama amefanya confirmation, kwa sababu ni kama vile alivyotoa mfano wa Fabrizio Romano, katoa taarifa hapa sasa hivi akitoa taarifa, yani wewe unachukulia mfano kwamba okay, Fabrizio anaweza katoa taarifa hata Liverpool asirespond, ikamhusu mchezaji wa Liverpool, kwa sababu Liverpool anajua mchezaji wetu ana mkataba, they won't even respond. Kama si ni Fabrizio katweet tu, kaamua tu kutweet mwenyewe na kufanyaje, na mna uhakika na mkataba. Kwa sisi huku society yetu, mi waga nasema mpira wetu waga una operate very different na watu wa huko wenzetu Ulaya. Kwa hapa Nuhu Adams, a verified person, yuko kwenye mpaka kamiti huko za CAF, akitweet something confirmed kama hivyo, ingekuwa tetesi I understand.
Na tunajua mikataba yetu si ilivyo.
Haya bwana. Nyie bakini upande huo na
Ahmed anajua mikataba yetu sisi
Ila
mimi nibaki
ilivyo.
sasa unajua backlash yake Ahmed, backlash yake ni kwamba kama hivyo umekanusha tweet ya Nuhu, alafu season
upande huo. Yaani ukishakuwa na uhakika na mkataba, mchezaji ana mkataba na klabu yako.
Alafu
inaisha na kuja kutuambia Mayele imekuja ofa tumeshindwa kuikataa.
Sasa ndo tusubiri kwa sababu isibongo.
Sasa hapo
Na hapo hapo tukumbuke tu kwamba lisemwalo lipo, kama alipo huwa linakaribia kutokea.
Tusubiri.
Tuendelee
Tusubiri sawa sawa.
huo msemo wenu huo.
tu kuishi humo. Lisemwalo lipo ndugu zangu.